Niseme karibu na nikukaribishe tena sambamba popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania katika episodi safi kabisa ya pili Jabaro Smart Bomba, Subject of Love, Stress in Love ni shida. Tunasonga mbele, hii hapa ni kutoka Homeboys Family, chama la wana sambamba na Mafia Respect Studio. Love Voice ama DJ SUNIRY anahusika mitamboni kama kawa, tunasonga mambo na kwa bomba sana. Pote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, bila kwere aina yote, tunafanya mambo yanakuwa bomba sana. Tukiongozana na mabwana burudani. Huyu ni bwana burudani, mzee mzima anamuita DJ King TV Online, ndo pekee wa kuweza kupatia picha hii kwa njia ya WhatsApp. Popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania kupitia 07 74 82 16 53 ndo namba pekee za kuweza kupata burudani kama hizi kwa wakati mwafaka sana, sambamba na Love Voice mitamboni, tukiongozana na DJ King. Usikose, ni bonge ya picha, picha moja safi sana, itakubamba pia itakufunza, lakini na udamu ndani yake, alafu story amazing sana. Ni wewe tu, tuongozane hii hapa episode ya pili, tusonge mbele. Tunaanzia hapa katika episode ya pili. Wanasema katika maisha yako kuna maswali kama 36 ambayo unatakiwa uyafahamu.
함께한
Maswali ambayo yanafuata wakati huu ni haya hapa.
골라서
Anasema swali la kwanza, unahitajika umuulize mwenzio ambaye yuko karibu na wewe.
을 보며 해볼까요?
Muulize nani anataka kuanza?
삶에
Anasema hivi, katika maisha yako upendo unamaanisha kitu gani labda?
애정은 어떤 의미인가요?
Au mapenzi ni nini? Ni hivyo. Hilo ni swali la kwanza. Twende sambamba, Love Voice mitamboni kama kawaida.
문제인가요?
Tusonge mbele katika episode ya pili hii hapa. Hivi upendo wewe unavyofikiri unamaanisha kitu gani? Twende sawa, hii hapa Subject of Love, Stress in Love. Leo tunaanzia hapa.
네.
Tunakutana na binti
세탁기에 잘못 돌린 적이 있어요.
mmoja anamuita Kanjung, akiwa na mawazo kinyama nyama,
안 맞을 만큼 줄었지만
akikumbuka na akiongea peke yake moyoni kwamba alishawahi kununuaga fulana sambamba na mpenzi wake. Ni fulana ya kipekee sana ambayo alitokea kuipenda na tena zilikuwa sare. Lakini bahati mbaya mapenzi yenyewe ni shida, ni kwere tupu, mapenzi yenyewe ni kwere. Anasema kiambatisho, watu huwa wanaita hii ni kiambatisho.
우연이라고 한대요.
Smala anapata SMS kwamba hahitaji usumbufu huyu mtu, na maana ametuma SMS hazijajibiwa, na pia anaambiwa kwamba hahitaji usumbufu. Oh. Mara ghafla mashine kazima namna hii. Yupo katika chumba cha kuweza kufulia nguo. Haya, basi baada ya kumaliza aweze moja kwa moja kufua nguo, aweze kukusanya nguo zake. Mara ghafla anashikwa namna hii. Mwita ameshtuka.
여기 여자 세탁실이 남자는 아래층이.
Wewe kwa nini umeingia kwenye chumba cha kike? Chumba cha kiume si kipo chini huko?
여자는
Anasema hiki ndio chumba cha kiume, chumba cha kike kiko juu. Binti anashangaa akiangalia hapa ni cha kiume. Kibo samani.
죄송합니다.
저 잠시만요.
Anasema subiri kwanza.
왜요?
제 건데요.
Nini? Anasema hizo zilizobeba ni za kwangu. Hizo ni za kwangu. Akiangalia za kwake kumbe ni hizi tofauti kabisa. Amebeba nguo za kiume.
죄송해요.
Samahani. Samahani sana. Rudisha chap chap. Beba hizo sasa ndo za kike za kwake. Toka speed, binti na wengi kama wote mzee. Wanamuita Kangjung. Huyu ndo binti ambaye anaumizwa kwenye mapenzi. Haya, ana rafiki yake anacheka kinyama huko. Anaangalia picha za kuchekesha. Mara binti anakunja kunja nguo namna hii, anashangaa nguo aliyoishika ni tofauti na mandhari yake. Leo Mungu wangu, akashtuka.
에?
Nini?
강지 아니야?
Nguo ya mwanaume? Umepata wapi? Ya mpenzi wako?
이거?
Au?
아니야.
Hapana. Hapana vipi?
근데 줘.
Si uniambie. Umepata wapi nguo ya kiume? Mimi hata sijui. Nimepata kwenye kachumba cha kufulia.
쳤어.
Wewe una wazimu.
온라인?
Lakini jamani, hapana.
아, 세탁실에서 실수로 가져왔나 봐.
Tupa huko. Kama nimepata huko nimekosea katika chumba cha kufulia nimebeba nguo ya kiume. Sasa mimi naangalia zangu movie hapo na niletea mambo yako. Mimi inabidi aibebe kwenda kuitupa.
강지.
Anasema kanti.
그래도 남의 걸
막 버리면 어떡해.
Lakini unawezaje kutupa wakati sio yako?
돌려 돌려 돌려.
Kwani humkumbuki huyo mtu? Eh? Si umrudishie mwenyewe?
근데 어떻게
Sasa simkumbuki bwana.
없을 거 아니야.
Hata sura yake basi hujaiona?
알겠으면
Ni mzuri.
봤는데
Anasema nilimuona lakini sikumbuki kitu.
제정신이 아니었어가지고.
Mambo mengi kweli kweli.
그럼 도로 갖다 놔.
Nimeshindwa hadi kuweza kumkumbuka. Sasa usitupe, anaweza akaja kuitafuta.
그거
Inabidi binti afunge. Haya, tuachane na hayo, ni muda darasani.
뒤에 앉자.
교수님 눈도장 확 찍어서.
Anasema kozi muda sio mwingi itakuja. Sawa, inabidi tulie hapo.
아, 어디 갔지?
Sema yuko wapi?
졸업했나?
Sijui ametoka nje, akaambia nina wasiwasi.
자기소개나 잠깐.
Anaweza akaja mwalimu akanishawishi, mwisho wa siku nikamsahau mpenzi wangu. Akamwambia yule mwanaume gani? Unapaswa tu kumsahau bwana. Mara ghafla kuna binti mzuri anaingia namna hii. Hadi wenyewe akashangaa, akasema wow, anaonekana mzuri.
예쁘다.
너도 알아?
Kumbe na wewe uligundua pia.
이겠지?
Anaonekana mzuri sana.
가방만한 거.
Lakini hata hivyo kuhusu begi lake.
네.
Begi lake ni kubwa.
심지어
Lakini muundo wake ni karibu hata mimi kujisikia kufa eti.
진짜 갖고 싶었는데
Lakini inaonekana yule jamaa yule mwanamke sio mtu mzuri.
난
Atawezaje kumiliki begi kubwa kama hili?
그렇구나.
Naona bila itiketi, mara ghafla kuna chalia na zama ndichi. Binti kumwangalia vizuri akamkumbuka. Huyu ndo alikutana naye bafuni. Bidi alale chini namna hii.
안
Wewe nani huyo?
팬티 주인.
Yule mwenye chupi yake, yule mwenye boxer. Yule kwenye chumba cha kufulia.
아, 목소리 너무.
Sasa suvunga usongee kwa nguvu akaja kusikia.
치면 운명이라는데. 잘 됐으면 좋겠다. 이미 잘 된 것 같다.
Haya, basi binti akaanza kumtania namna hii.
아니다. 이런 말 왜 있는지 알아요? 시작하는 게 더럽
Haya, mara ghafla mwalimu akaingia, basi mambo yote yanazidi kusonga mbele.
하던 하면은
Anasema fikiria kama maisha yangekuwa rahisi, wewe ungelikubali changamoto gani iweze kutokea katika maisha yako?
인간은 원래 쫄거든. 올 땐 안 가는 게 최고.
Lakini unahitajika uwe na hofu sana, kwa sababu
자, 한 명씩 자기소개부터 해봅시다. 가장 먼저 할 사람은 유명한 사람이던데.
tu mimi siwashauri chochote katika maisha yenu, lakini leo nahitaji watu wajitambulishe ili muweze kufahamiana, na pia unapomaliza kujitambulisha utachagua karatasi ambayo itakuwa na jina linalofuata.
다음은 그리고
Jina hili litakuwa kama vile mpenzi wako wa kwanza ambaye atakuwa na mahusiano ya act katika mafunzo yetu ya leo. Sasa mahusiano ya act, mahusiano gani tena?
강의 계획서에 있어.
Kama si usubiri ndo mafunzo yanaanza.
안녕하세요. 연극영화과
Anasema mimi naitwa Sung Yong Woo.
합니다. 제가 없어서
Ni msafishaji wa ukumbi na mambo mengi sana ya kufanya, lakini pia nimekuja hapa kwa ajili ya kujifunza baadhi ya mambo na busara tu ya kawaida, kwa msiogope kuhusu hilo.
되셨어요.
Ni kujitambulisha. Sung Yeng Wo.
은수님?
Anasema Kim Jong Sung. Ni mpenzi wake sasa huyo. Na maana hapo atakuwa wapenzi.
전공은
Anasema anaitwa Kim Jong Sung.
졸업 후 제 패션 브랜드.
Ni mwanamitindo mzuri kabisa, naweza kushona nguo vizuri. Asante kwa kuendelea kuwa sambamba na nyinyi. Nimefurahi sana darasa hili. Sasa anatafuta jina.
교수님
Jina kuita, akasema mheshimiwa, unaweza kubadilisha kidogo jina?
다시 뽑겠.
는 말 그대로.
Anasema unamaanisha kwamba huyo mtu ambaye alikuwa hapo huhitaji aendelee?
언론홍보 영상학과 1학년
Ghafla akapanda binti moja anamuita huyo anamuita Chaju.
이고요. 수업 열심히 듣겠습니다.
Anasema nimefurahia sana darasa hili.
조태진님.
Anasema Joteje Joteji.
수업 유명하 들어서 궁금한 마음에 신청해봤.
Basi kila mtu pia anajitambulisha kwa ajili ya kuweza kufahamika katika darasa hili. Mambo yanazidi kusonga mbele.
딱 봐도 까칠해 보이.
Unaambiwa hili ndo somo ambalo sasa linaanza.
더워서 밥 사달란 말도 못한대.
Anasema anaonekana kama ni mtu ambaye kumwogopa kabisa huyo.
수업을.
Kama mkatili mkatili, kwanza ongee ongee.
안녕합니다.
Mara akapanda binti moja, jamaa mmoja anamuita Hanjung.
학전부터
Anasema Hanjung, nimependa sana darasa hili na pia nimefurahia sana kusoma shule hii.
년이 이루게 되네요.
Baada ya kumaliza shule yangu ya upili, basi nilimiss kuja kujifunzia baadhi ya mambo hapa. Anamuita Hanjung. Sasa kataja jina la binti maskini ya Mungu.
대박.
Binti mwenyewe alikuwa na ndo kwanza amekutana naye mlangoni, ndo huyu huyu jamaa.
네.
Anasema ametaja jina langu, ambaye ndio furahi kinyama eti.
안녕하세요.
Kila mtu, nina miaka 20 na ni mwanasayansi.
공학과 웃는 게 예쁜 남자.
Napenda sana kuchezea kompyuta, lakini pia napenda sana miwani.
그냥 사실 매력 있어.
Kweli kabisa, kila mtu basi aendelee kuenjoy vyema kwa sababu mimi nina furaha. Na nilikuja katika darasa hili kujaribu kupata mpenzi.
안녕하십니까.
Mwita na mawenge huyo.
학과 1학년
Amekuja kutafuta mpenzi kwenye hili darasa. Sasa kila mtu anajitambulisha, mambo yanazidi kusonga mbele. Mwalimu anapiga makofi, lakini ghafla simu ya binti anamuita Kanjung ikaanza kuingia SMS. Anasema, darling, kazi nimemaliza kwa wakati huu. Je, vipi unataka kukutana na mimi? Eh?
뭐 나오라고.
Sasa binti akawaza bora aweze kutoka akakutana na mpenzi wake muda huo.
대박.
Simala huku chali yangu anamuita Yung Song.
세탁실 팬티 나온 게 짝이다.
안 계신
Anamuita Kanjung, jamani yuko wapi?
미안.
Kanjung kumbuka na huyu binti. Au unaweza kumuita Kanti.
죄송합니다.
Samani, binti anatoka. Simala ghafla, samani, ujumbe tu umepotea.
하고 어리석은 사람.
Tafadhali, sina muda wa kuweza kukutana na wewe sasa hivi.
그런 사람
Anapata SMS pale pale kwamba hawezi kukutana naye kwa wakati huu. Oh, ina maana ameshabadilika mwanaume. Sijui kama amekosea message, amekosea ni aje, hatujafahamu. Lakini hapo hapo ameweza kugairi. Binti anatoka darasani, anakuja moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kwenda kukutana na mpenzi wake.
미련 때문이
Anashangaa SMS ambayo anakutana nayo ni ya ajabu. Ni tofauti na maelezo.
형님.
Anasema Kanjung.
파트너 마음에 안 들어
Anasema natumai kwamba hujapenda kuwa mpenzi wako wa acting.
요청을
Lakini profesa anamwambia aweze kubadilisha. Akasema hapana, nisamee sana. Nitafanya hivyo.
하신다는
Utafanya kitu gani?
저 할 거예요.
Anasema nitakuwa mpenzi wako ama mwenzako wa muda. Sawa.
그냥 였나 봐요.
I say. Binti inabidi akubali kwa sababu tu kwamba alikuwa anamfuata mpenzi wake, lakini mpenzi wake wenyewe tayari ameshaweza kugaili kukutana.
탱이.
Kuchati kwenyewe ni kwa muda.
마지막 다른 사람 앞에서 온 게
Kwa mawenge kinyama. Haya, anaulizwa hivi ushawahi kulia mbele ya mwenzio?
마지막 다른
Hey, anasema mara ya mwisho kulia. Mara ya mwisho kulia. Ni swala anaulizwa Kanjung.
나요.
Anasema sikumbuki. Sikumbuki. Hebu niache kidogo. Sasa hili ni swali la pili. Twende sambamba katika episode safi kabisa ya tatu.
네.
Unaambia umeshakulia mbele ya mwenzio wewe? Eh?
그 일을 하지 않았.
Ama mbele ya mtu wote? Sasa ni swali moja ambalo linahitaji ufunguzi wake.
기다리는.
Episode ya pili inafuata hii hapa. Twende sambamba, Love Voice mitamboni. Ni kama kawaida kutoka MRS and Mafia Respect Studio. Hizi ni short series zinahitaji usumbufu. Ila somo ambalo inasemekana mwalimu ndo anataka kulianzisha kwamba mnawaact kuwa wapenzi. Wapenzi wawili ambao sasa mtaanza somo lenu rasmi kabisa. Episode inayofuata ndio ina majibu kamili. Vipi kuhusu binti anamuita Kang Jung? Anaishi vipi? Amechaguliwa na chalio anamuita Yu Song, ambaye yeye mwenyewe Yung Song ndo amemchagua binti anamuita Kang Jung kwa sababu tu ya karatasi ambayo alikuwa ameichagua. Sasa twende sambamba, anafikia wapi katika mipango yake yote? Mimi sifahamu, bali tuongozane pamoja katika episode ya pili ya sasa, episode ya tatu ya Subject of Love. Stress in Love na Love Voice mitamboni kama kawa. Hii hapa.